Kushukuru. Haleluya. Sisi kama familia ya Kristo tunatakiwa kushukuru. Hivi tulivyo tunahitajiana katika kufanikisha mambo na tuweze kuishi au kusonga mbele. Kuna mtu anawajibika kwenye maisha yako hata kama ni kidogo, tie moyo, mwambie na kushukuru. Haleluya. Walio wengi waga watiwagi moyo watu wengine kusudi kuwashukuru. Washukuruni watu ambao wamefanya vitu kwenye maisha yao, hata kama wamefanya makosa bado watabaki wanadamu. Haleluya. Mmenielewa pendwa? Usiseme kwamba mbona huyu nilimwona kama mtumishi wa Mungu. Ndiyo, ana uungu lakini ana ubinadamu. Haleluya. Anaweza kufanya makosa, lakini angalia yale amefanya kwenye maisha yako au amefanya katika hali fulani, katika sehemu. Haleluya. Tunatakiwa kushukuriana, kutiana moyo, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, yeye kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe katika utendaji kazi anatuhitaji sisi, lakini ni Mungu anaweza kufanya kila kitu kiungu, lakini bado alituumba kwa thamani na alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo bado anatuhitaji sisi kututumia kufanya vitu vyake kusudi vivirike au viende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo nataka niwaambie wapendwa, asubuhi ya leo tuko mahali hapa katika kushukuru. Tunaweza kushukuru kwa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie rafiki ulioko mahali hapa, usiwe mchoyo. Anasema wape vitu watu. Haleluya. Kusudi wewe upate baraka kwenye kapu lako, vijazwe viwe vimesukwasukwa, yani ushindwe hata kubeba. Haleluya. Kwa hiyo sisi saa nyingine kwa mitazamo mingine tunaona kwamba nitamsaidiaje huyu au nitambarikije huyu. Saa nyingine unasema sio jamaa yangu au mimi anihusu. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, kanuni ya Mungu iwe anakuhusu au hakuhusu, tunatakiwa kuwa baraka. Haleluya. Tunatakiwa kuwa baraka. Inawezekana una pesa, lakini unaweza kufanya kitu kizuri. Haleluya. Mimi nataka nitoe mfano. Kuna huyu mdogo wangu Modesta. Haleluya. Wengi mnamfahamu Modesta, mtumishi wa Mungu. Yule waga sio kama hatuna changamoto au hatukwazani, tunakwazana, lakini nampenda, yuko smart. Haleluya. Na sio mtu anashikia vitu. Nilikuwa pale Arusha kwenye Moshi kwenye msiba. Alikuja pale, yani yule dada alikuja pale kwenye nyumba ya mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu mimi bado ni bibi, yani ameshazeeka, lakini bado ana nguvu ya kufanya kitu. Anaweza kupika chai, anaweza kupika uji, na akaweza kwenda kulima kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika pale Modesta alikusanya vitu kule ndani jikoni kwa yule bibi, akasafisha kukawa safi. Sisi tunaenda msibani, akasema mimi niacheni hapa, nataka nifanyie mama surprise. Ni kweli sasa unajua kama bibi anakaa mwenyewe ana mtu wa kumsaidia. Kweli alisafisha nyumba vizuri, alipika chakula kizuri, yani mpaka mama anarudi msibani alimshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Alimfurahia. Baadaye tunaondoka akasema mimi nataka nipate mtu kama huyu. Yaani ifike mahali na wewe mtu aseme nataka nipate mtu kama huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufurahiwe, usiache machafuko sehemu. Haleluya. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu, matendo yetu yanatuonyesha kwamba tunaweza kushukuru mtu au Mungu kupitia matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tulioko nao huu duniani ambao Mungu amekuweka, mwambie jirani yako jifunze kuwa barua. Sisi tunatakiwa tuwe barua kwenye maeneo tunayopita au tunayoyaishi au Mungu anatuweka kwa muda. Maana maeneo mengine Mungu anatuweka tu kwa muda, sio permanent. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama umewekwa kwenye hilo eneo, jitahidi, neema ya Mungu ikusaidie, ufanye vitu kwa ubora, usomeke. Mwambie jirani yako usomeke. Haleluya. Tumejaa machafuko machafuko, tusimpe shetani nafasi, neno limesema. Haleluya. Kwa nini tunampa shetani nafasi? Tuziangalie njia zetu, tuangalie tunavyozungumza, tuangalie kuenenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi tusimpe nani? Shetani nafasi. Haleluya. Ni muhimu sana. Haya maisha yamejaa utukufu wapendwa, lakini sisi ndo tunaharibu. Haleluya. Tuna kila sababu ya kutembea na Mungu muda wote, lakini sisi ndo tunashindwa kutembea na Mungu muda wote kwa sababu ya mitazamo, jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyoishi.
Siku zote kwenye maisha yako, Biblia inasema kwamba wewe uishi kama Mungu anavyoishi. Haleluya. Lakini ukisema uishi kama fulani, lazima utamkwaza mtu au utajikwaza au utawakwaza, kwa sababu wewe unaishi kama fulani. Sio mbaya kuiga, lakini unaiga katika ilipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yaliyojaa shukurani yana upendo. Haleluya. Ukiwa na shukurani lazima upendo utadhihirika. Maana upendo hauna unafiki. Upendo unajifunua. Kama mnafiki, lile pendo litajifunua kwamba pendo la unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika upendo imejaa kweli. Na kweli huwezi kuifunika. Kweli itajifunua tu, kwa sababu haitaki mambo mengi, haitaki matatizo. Kwa hiyo inajifunua tu. Kama uongo utajifunua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli ikikaa katika kweli na katika kupendana kwetu, Mungu anatukuzwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushukuru kwetu au katika utendaji wetu au katika kutembea kwetu na Mungu, wacha tutembee katika upendo. Upendo utatudhihirisha kwamba sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ndani ya familia yako, lazima utajulikana kwamba we ni nani. Kuna watu wanaliliwa katika familia. Nyie hamjawahi kuona mtu akifa kwenye familia amejaa upendo, watu wanavolia mpaka wanazimia. Mmeshanielewa? Kwa sababu gani? Ya ule upendo ambao alikuwa anatembea katika matendo. Haleluya. Na matendo na katika kutembea yanadhihirisha utukufu wa Mungu katika shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwingine hana haja ya umshukuru, lakini ukitembea kwenye matendo tu anajua Bwana huyu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Jinsi unavyotembea katika matendo ni shukurani tosha. Mtu mwingine anasema sina maneno ya kusema jamani huyu mtu. Haleluya. Yaani huyu mtu amekuwa baraka kwangu jamani. Mpaka mtu yani anakuwa na maneno ya kuzungumza kwa sababu umejaa upendo usiokoma. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo tuna cha kujifunza wapendwa. Tuache kuangalia watu vibaya. Haleluya. Hata mimi kila siku itwapo leo najifunza. Najifunza kutembea na Mungu, najifunza kuishi na Mungu, najifunza kukaa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kutembea na Mungu na katika kujifunza na kukaa na watu wa Mungu, kuna vitu vingi sana Mungu anataka tujifunze, lakini sisi hatuna muda wa kujifunza, tunajifanya tunajua sana. Haleluya. Mimi najifunza kupitia mtumishi wa Mungu hapa, na yeye anajifunza kupitia mimi. Haleluya. Hakuna ambaye anajua kama kujua. Mungu ametupa hizi huduma kwa kusaidiana kujua. Wewe inawezekana unapiga deki au unafagia. Inawezekana mimi nahubiri sana na watu wakapona, lakini katika kupiga deki ni zero. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najifunza kupitia kwako. Na mimi nikifika nyumbani nasema nikifika hapa yule mtu anapiga deki vizuri sana, lakini natamani na mimi nipige kama yule kusudi nyumba yangu iwe bora. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi kupitia watu wengine. Haleluya. Usikae tu ukasema kwamba yule mimi pale ndo nakumbuka mtumishi mmoja anaitwa Joyce Meyer. Joyce Meyer alikuwa jeuri, mwanamke jeuri, akinajiangalia kwamba yeye ni mzuri, ni msomi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nikamsoma. Nilivyomsoma akawa anatoa ushuhuda. Akasema mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimejaa jeuri, kiburi. Mtumishi wa Mungu akisimama pale mbele akihubiri, namuona kama hajui kuhubiri, na mnyamba, na mchamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamsemesha, akamwambia ukitaka kuwa bora, jifunze kwa wengine, jifunze kusikiliza wengine, jifunze kuwapa nafasi wengine. Nitakupa nafasi ya ubora na kuwa mwanamke mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyosikia hiyo sauti, aliona kama ni sauti ambayo inampotezea potezea muda. Unajua saa nyingine tunaweza tukajifanya tunajua sana, kuna viburi ndani yetu, lakini Mungu anatunyoosha kwa sauti ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anaongea naye mwanamke yule, akasema kumbe. Baadaye akaanza kupoa, kushuka, kuanza kujifunza kupitia Mungu anavyozungumza na jinsi Mungu anataka hawe kwa ajili ya ule wakati ambao umemwita kwa vizazi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alianza kutumika kwa namna hiyo, na huwezi kuamini kwa sababu alikubali kusikia sauti ya Mungu na kuwa tayari kujifunza. Yule mwanamke sasa hivi nakwambia ana mamilioni ya watu dunia nzima na anasikilizwa kwa namna tofauti tofauti na kwa lugha mbalimbali duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa mwanamke mkuu, ukitaka kuwa mwanaume mkuu au mtumishi mkuu, jifunze kushuka na kusikiliza wengine na kujifunza. Haleluya.
Ukiwa mgumu utakuwa unapoteza muda, yani utakuwa wewe unajichelewesha. Haleluya. Na ukiwa unajichelewesha, Mungu amekukusudia kwenda sehemu, lakini ile sehemu itachukua muda sana mpaka utakapopondeka moyo. Haleluya. Kwa hiyo siku zote katika kumshukuru Mungu tunajifunza kutembea naye. Haleluya. Kama sisi hivi leo miaka 6 tumejifunza miaka 6 yote, tukiwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hiyo miaka yote tunamshukuru nani? Tunamshukuru Mungu. Mpaka leo hii tumefika miaka 6. Nasema sio rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umetubeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umetubeba. Lakini nataka niwaambie ni mkono wa Bwana umetubeba. Saa nyingine nikawa najiuliza, au ni mimi tu napitia na mume wangu hizi nginja nginja? Kumbe Bwana ukiitwa na ukijua kwamba Mungu amekuita, ni vile unapopitia dhuruba. Bwana Yesu asifiwe. We kama una dhuruba katika hivyo ulivyoitwa, yani we bado ujichunguze, au katika kuokoka kwako ukaona tu kila kitu kinaenda safi safi, we bado ujichunguze. Inawezekana we unajichakachua au kuna vitu unachanganya. Haleluya. Lakini kama kweli umeitwa, lazima utapitia changamoto, milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye maisha wanataka yani maisha ya wameshaingia tu kwenye hali fulani, wanataka vitu viende haraka haraka. Au amepata gari, au amepata nyumba, au amepata mke, amepata mume hivi. Hamna, maisha yana vita. Maisha yamejaa vita. Haleluya. Na ukitaka uwe mpiganaji wa vita, uwe mshindi wa vita, lazima uwe mwanamke wa vita au mwanamume wa vita au kijana wa vita. Kwa maana kwamba simama na Mungu sawa sawa. Haleluya. Usiwe mtu wa kutafuta sababu katika kufikia mafanikio. Mafanikio ni ya kwako wewe binafsi. Haleluya. Inawezekanaje ulaumu watu? Wewe simama, pambana. Si unataka mafanikio? Si una Mungu? Mungu ni Bwana wa vita, lazima atapigana kwa ajili yako na utashinda. Na utakuwa mwanaume mkuu au kijana mkuu au mama mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kitakuja kirahisi kwenye maisha yako. Kimekuja tu hapa, nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo kochi lenyewe tukitaka kulinunua lazima ulitoe sehemu, lakini ulilipie ndio lifike ndani ya nyumba. Aliwezi tu kuja kama remote hilo kochi, tap, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Huo tutauita ni muujiza. Haleluya. Lakini maisha yote katika kuishi, iwe umeokoka au hujaokoka, yamejaa vita. Lakini sisi wana wa Mungu, Mungu ametuhakikishia kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Vita vikipigwa Bwana anatushindia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo kwamba hapo ulipo unaweza ukabadilisha mtazamo wako kwamba mimi natakiwa kuwa mtu wa vita. Nataka mafanikio. Mafanikio hayaji kwa maneno mengi. Haleluya. Mafanikio yanakuja kwa mambo mengi katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi uweze kufanikisha. Sawa, unaweza kuona mtu wa maneno maneno, lakini kuna kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kuna watu wanahusika, kuna vitu vingi vinahusika mpaka uje kufikia hayo mafanikio. Na mafanikio yamejaa siri. Haleluya. Na ndio maana mtu anapokuwa amefanikiwa anamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Haleluya. Haikuwa rahisi kwa maana anaanza kumshukuru Mungu, anasema da, mpaka hapa nilipofika. Yamkini ulikuwa umepata ajali, lakini ilikuwa ni njia wewe kuelekea mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa inatakiwa Mungu amekuepusha na ajali, lakini unampa nani utukufu? Nani? Mungu. Lakini ile yote ilikuwa ni safari ya kuelekea nini? Mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika shukurani kuna nguvu ya Mungu. Katika kushukuru kuna siri kubwa. Mwambie jirani yako usiwe mtu wa kunyamaza. Lazima uwe mtu wa shukurani. Kuna watu wengi wamefanya vitu kwenye maisha yetu. Mimi mume wangu amefanya vitu kwenye maisha yangu. Mume wangu mimi mwenyewe nimefanya vitu vingi kwake. Umeona tunavyohitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru pia. Mimi namshukuru mume wangu, nawashukuru watoto wangu, nashukuru wale ambao wako nje ya familia bado wanawajibika mimi kunipeleka kwenye nini? Mafanikio.
Haleluya. Maana mimi mwenyewe siende kwenda kama mimi mwenyewe, lakini watu wengi wanahusika, na ni ndani ya huduma hii ya Grace of God tumehusika sisi sote, wakiwemo na watumishi wa Mungu mbalimbali katika kufanyaje, kufanikisha kazi ya Mungu. Haleluya. Na katika utendaji wa kazi ya Mungu, wengi ni wachoyo, wameifanya kazi ya Mungu ni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tujue kwamba hii kazi ni ya Mungu, lakini tunahitaji wote kuwa pamoja katika kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaifanyaje? Hata kama utaifanya hapa, lakini kuna eneo unalifanya, lakini mimi na support. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi mimi kumwacha mtumishi wa Mungu hapa labda na changamoto yake katika utumishi, nikasema yeye anihusu. Alafu ukiangalia eti yeye ni AGT, mimi ni Grace of God. Haleluya. Kwa hiyo kumbe majina ndio yametofautisha, lakini baba ni mmoja. Kwa hiyo lazima niwajibike kwenye maisha ya binadamu. Kwa kawaida kuna watu wanafanya makosa. Tunazaa kabla ya ndoa, na tukizaa hao watoto hatuwatupi, ni watoto wetu, lakini tunaenda kuolewa na wanaume wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiolewa na wanaume wengine tunazaa watoto, na wale watoto wanakuwa kitu hichi kimoja. Kwa hiyo na hata kwenye ufalme wa Mungu, kuwa yeye GAT au mimi Grace of God anifanyishi mimi nishindwe kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamsaidia kwa sababu najua ni kazi ya Mungu isonge mbele. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu katika kushukuru, kumshukuru Mungu ni kusema kwa maneno mazuri ya kutosha kama nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma kwenye Zaburi ya 100 mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa 5. Inasemaje mtumishi wa Mungu? Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Nitamsaidia mtumishi, nitasoma. Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Tumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya. Na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tuko hapa ni vizazi, sijajua ni cha 200 au cha 100 ngapi, lakini Mungu anasema yeye ni wa vizazi na vizazi, anatakiwa kushukuriwa. Anasema tuingie malangoni mwake kwa shukurani, nyuani mwake kwa kusifu na kumshukuru. Kwa hiyo huduma ya Grace of God inatembea katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hapa, hata ndani ya mioyo yetu tunauweza kutembea katika kumshukuru Mungu na kumsifu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotembea katika hadhima hiyo, muda mwingi Mungu, yani huwezi kumuondoa Mungu kwenye moyo wako. Hata machafuko yanapokuja bado Mungu anabaki na anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatembea katika kumsifu, kumshukuru, ukimwazimisha ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kitu ambacho umeamua kutembea nacho kwenye maisha yako. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, komaa na Mungu. Uwe mtu wa kumshukuru Mungu, uwe mtu wa kumsifu Mungu katika roho na kweli. Jua liwake, mvua inyeshe, tembea katika kumshukuru Mungu, katika kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumsifu Mungu, Washami wanaweza wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanaweza kukimbia. Tulimwona Yehoshafati alivyosimama mbele za Bwana akaanza kusifu na kuabudu. Maadui walifanyaje? Maadui walifanyaje? Walikimbia. Kwa hiyo wewe ndani yako unayo nguvu ya kumfanya adui apige goti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunakabiliwa na vimbunga mbalimbali, changamoto mbalimbali, lakini tuna kila sababu ya kufanyaje? Kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, na mwisho unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unapitia kwenye ndoa, uwe unapitia kwenye biashara, uwe unapitia kwenye utumishi, katika hizo changamoto zote Mungu atabaki kuwa upande wako. Haleluya. Na Mungu akibaki kuwa upande wako, hakuna ambacho kitashindikana.
Saa nyingine unakuta mtumishi ni mkubwa, sio kama apitii. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maisha kila mmoja kuna wakati anapitia majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. Uwe una hela uwe au una hela. Kuna watu wana hela lakini unakuta ni wagonjwa. Wana hela za kutosha lakini ni nini? Wagonjwa. Kwa maana kwamba kila watu wana majaribu yao katika maisha. Haleluya. Na hiyo yote Mungu ameiweka kwa sababu ukifika mwisho umtafute Mungu, ujue Mungu yeye ni kila kitu. Kuna watu hawajui kama Mungu yupo. Anajua pesa ndo Mungu na ndo imetosha na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anaweza akaachilia vimbunga kwenye maisha yako mpaka ukasikia kama unatamani kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukatamani kufa lakini haufi. Mungu tu anataka kuonyesha ukuu wake kwenye maisha ya huyo mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali tujue kwamba Mungu yupo. Na mara nyingi naweza nikasema kwamba ukitaka kujua Mungu yupo live, nenda baharini kule ukasimame pembeni mwa bahari afu iangalie bahari. Unaiona bahari inakuja huku? Haiwezi kuja huku kwa sababu Mungu ameweka mipaka. Lakini umuoni, lakini anatenda kazi katika uungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asiseme Mungu hayupo. Tunapata mimba sisi wamama, tunashangaa mpaka watoto wanazaliwa, lakini tunajua kabisa tumebeba mimba. Saa nyingine hata hujui huyo mtoto nikimzaa na mguu ana jicho hujui, lakini tunamshangaa Mungu. Tunajifungua watoto wana miguu, wana macho, wana masikio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya Mungu ya utendaji wa kiungu. Kwa hiyo ifike mahali tumtukuze Mungu wapendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mwanadamu amezaliwa mara moja na kufa ni mara moja. Hivyo uhai ukiondoka haurudi tena. Hivyo wewe muda wote huu kuwa kwako salama, unatakiwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine Mungu anaendelea kuwapa uhai ili muendelee kumtumikia. Yaani kuna surprise ya kiungu anaiachilia kwa mtu kwamba mimi mchungaji Sarafina, Mungu ameachilia neema kusudi niendelee kufanyaje? Kumtumikia. Sio kwamba sijapita mapito, nimepita. Kuna mapito ambayo alikuwa inataka kutoa roho yangu kwamba niwe nimeshakufa, lakini Mungu hakutaka hilo. Kwa sababu ya upendo wake na upendeleo wa kiungu ameniacha hai kusudi nimtumikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe tano jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kumshukuru Mungu siku zote sio tu mwisho wa mwaka. Haleluya. Tunatakiwa kumshukuru Mungu siku zote kwenye maisha yetu. Watu wengine mpaka mwisho wa mwaka, Krismasi, Pasaka, ndio mtu anajitokeza anaanza kutoa shukurani. Wapendwa, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa mazuri au kwa mabaya. Tunamshukuru. Na mara nyingi nasema kwamba Mungu ana kanuni moja. Unaweza ukamshukuru kwa mabaya, kumbe mbele ameweka meza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaona changamoto afu unasema nimshukuru Mungu kwa lipi? Ukiangalia mtu anasema mke ameniacha, watoto hawapo, kazi zimeharibika, ndio pa kumshukuru Mungu hapo hapo kwa bidii. Haleluya. Yaani hapo unakuwa una maombi mengine, unamwambia Mungu haijalishi, na kushukuru hata kama mke wangu ameondoka najua atarudi. Na kushukuru hata kama watoto wangu hawaeleweki lakini najua ni watumishi wa Mungu. Na kushukuru hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha jinsi ya kutumika na kuongea na Mungu. Usiendelee tu kuongea na Mungu. Mungu unaona walivyonifanyia. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza. Ni kweli anaweza, lakini upaswi kwenda na manunguniko mbele za Bwana. Haleluya. Unataka kumuinua Mungu ukuu wake na kumwambia wewe Mungu unaweza siku zote. Nimekata tamaa, umechoka, lakini bado Mungu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Na uzuri Mungu achelewi wala akawii. Mara nyingi namchukulia mfano wa Ibrahim. Ibrahim ni baba wa imani, lakini muda ulikwenda, lakini alijifunza kutembea na Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Na kama hivi leo wewe inawezekana unaona kama muda umeenda, mwambie jirani yako muda hujaenda wewe. Hey, jifunze kumsikia Mungu na kutembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alivyotembea na Mungu, katembea na Mungu. Umri unaenda, umri unaenda, lakini Mungu kampa surprise za baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Akambariki mpaka na sisi tumezirisi hizo baraka leo. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe katika hivyo hivyo ulivyo na umri wako huo, Mungu anaweza kuachilia baraka za sitofahamu. Haleluya. Mpaka ukashangaa imefanyikaje hii? Si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Vitu vinaweza kufanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mara nyingi nawapa mfano, tunapokwenda kujifungua watoto, hatuwekiwi mashine kwenye umeme. Kuna automatic nguvu ya Mungu inatupush sisi. Tunasukuma watoto na watoto wanazaliwa. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako kuna nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Inaweza ikapushi vitu ambavyo havikuwezekana, na hivyo vitu vikatokea na watu wakaviona na wakamtukuza Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Kwa hiyo tutasimama kwa ufupi. Nimetoa hii ni Sunday school, lakini najua Mungu alikuwa anaachilia vitu vingi kwenye maisha yako. Lakini Mungu anataka tusiwe wachoyo katika kumshukuru. Mungu anataka tumfanye wa kwanza kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumeabudu watoto wetu, kuna watu tumeabudu waume zetu, kuna watu tumeabudu huduma zetu. Mungu halitaki hilo. Bwana